Kugharamikia uharibifu uliotokana na mgomo wa wanafunzi.
Principal amejifungia huko ndani. Yuko na hiyo tendency ya kuongeza watu pesa pesa. Last term aliita mkutano akatuongeza ngiri 6,000, wazazi wakakataa. Lakini tukaja tukakuta already ameshaziweka kwa fees structure. Tulikuwa tulipe this term 6,900. Kwa fee structure tukakuta ni 9,900.
Shule hii ambayo ina idadi ya wanafunzi takriban 1600 itafiki kujumlisha takriban milioni 10 itakayokusanywa na wasimamizi wa shule hii, ambayo kufikia sasa wazazi hawa wanadai ni mpango wa kuwanyanyasa hata baada ya wanafunzi hawa kupoteza kila kitu.
Na vile tunahangaika hivi, tunapewa budget, a pressing budget with no issue, with no knowing what is going on.
Vilevile wazazi hawa wamedai wiki chache zilizopita walilazimika kulipa ada ya shilingi 2,000 baada ya wanafunzi kutumwa nyumbani walipozua rabsha na kuharibu mali.
We are demanding a general meeting for all parents so that now every issue that is pending in this school can be addressed. As parents, the administration of this school has proved so corrupt, so illicit, and in fact, as parents, we are demanding.
Mwalimu mkuu wa shule hii Peter Kilonzo alikataa kuzungumza na vyombo vya habari. Aidha, alidai kiwango hicho cha pesa kiliafikiwa baada ya kuzungumza na idara husika ikiwemo Wizara ya Kazi na Utendaji na washikadau. Sasa wazazi hao wanaitaka serikali kuingilia kati na kutoa suluhu kwa suala hili nzima. Isaac Wafula, NTV.